Serikali ya mkoa wa Kaskazini Unguja imesema itazifanyia kazi changamoto za wavuvi zilizomo katika mkoa huo ili kuhakikisha wananchi wananufaika na rasilimali ya bahari. Fatma Omar ana taarifa zaidi.
Maelezo hayo yametolewa na katibu wa wadi ya Tumbatu ndugu Mohamed Mshenga Haji akimwakilisha diwani wa wadi hiyo ndugu Makame Ali Chum katika zoezi la ufungaji wa eneo la mwambao wa hifadhi ya Pweza kwa mashirikiano ya serikali ya mkoa huo na asasi ya kiraia ya Jongowe Development Foundation pamoja na wananchi wa maeneo hayo. Mshenga amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeelekeza nguvu katika kuimarisha maisha ya wananchi hususan wanaoishi katika ukanda wa bahari kupitia uchumi wa bluu na kutoa fursa mbalimbali kupitia mwambao wa bahari.
Nategemea sana mafanikio yalikuwa ni makubwa zaidi, lakini nategemea pia kwamba katika mafanikio hayo kulikuwa na changamoto japo ndogo. Isipokuwa kupitia changamoto hizi, serikali inaahidi kwenu kwamba tutakuwa nanyi pamoja katika awamu hii ya sita na awamu zijazo, lakini tutakuwa pamoja kwa ajili ya kuzishughulikia changamoto hizi na kuhakikisha kwamba sisi pamoja na waratibu wa mradi huu tunaweza kuzitatua changamoto hizo. Na kwa sababu mradi huu umekwenda kwenye tasnia hii ya uvuvi au umekwenda kwenye maeneo ya bahari, basi kamati ya uvuvi inastahili pongezi kubwa kwa kulisimamia hili, lakini pia kwa kulifanikisha hili tangu hapo walipoanza mpaka hapa ambapo wamefikia. Ndugu wanakijiji mliohudhuria, leo tutakuwa na matukio muhimu sana. Kwanza, tunatangaza rasmi kwamba paki yetu inakwenda kufungwa kwa ajili ya kuzuia uvuvi katika eneo letu, na malengo ni kuja kufaidika zaidi pale ambapo tutafunguliwa. Hiki ni kitendo cha ujasiri mkubwa sana, na kwa sababu kumzuia mtu kufanya kazi kwenye sehemu yenye uchumi wake inahitaji ujasiri sana. Lakini kwa pamoja tuliona kwamba kuna faida zaidi tukizuia, ili makusudi tutakapofungua tuje tunufaike sana. Nawapongeza sana kwa ujasiri wenu wanakijiji wa kukubali mradi huu uweze kuendelea, na kwa sababu mnayakini kwamba kufanya hivi ndiyo yatakuja mafanikio hapo siku itakapofunguliwa.
Othman Hadhiri ni katibu wa kamati ya wavuvi na Shehe Awesu Shehe ni mratibu wa asasi ya kiraia ya Jongowe Development Foundation. Kwa pamoja wamewasihi wananchi wa maeneo hayo kushirikiana kwa pamoja katika kulinda eneo lililofungwa ili kuepusha wizi unaoweza kujitokeza.
Kwa kuwa tumekuwa wapya na serikali inatutambua, niseme kwamba tumekuja kubahatika. Wakati huu sisi tunataka kuufunga ni wakati ambao serikali imekuja na sera ya uchumi wa bluu na umeelekezwa huku kutoka ufukweni mpaka Mkondoni. Kitendo hiki lau kama tutakimudu, tunategemea wenzetu wengine watatuiga. Na kwa kuwa tumepata baraka za mkono wa serikali hapa, hakuna sababu ya sisi kuanguka katika hili. Kwa hivyo nawaombeni katika hili sasa hivi tuanze upya kwa mashirikiano yenye nguvu mapya zaidi.
Kwa kawaida eneo hili ni kihistoria, tumeanza kulifunga tokea mwaka 2017 na utaratibu wetu tunakuwa tunafunga kwa muda wa miezi mitatu. Baada ya hapo tunakuwa tunafungua kwa ajili ya shughuli za uvuvi. Maana yake ni kwamba katika kipindi chote hichi ambacho eneo linakuwa limefungwa, inakuwa haturuhusu aina yote ile ya uvuvi kufanyika ndani ya hifadhi ambayo imehifadhiwa. Lengo letu la kufunga eneo hili sio tu kwamba tunafuga pweza kwa ajili ya kukuza kipato, lakini na vile vile tunalenga katika kuboresha mazingira ya bahari katika eneo husika. Kama tunavyojua, ukanda wa bahari ya Tumbatu kwa asilimia kubwa sana ni tegemeo la jamii nyingi za wavuvi wanaozunguka katika ukanda huu wa Tumbatu. Kwa mfano, wavuvi kutoka Mkokotoni, Muwanda, Bumbwini, maeneo ya Kivunge na maeneo mengine, wote wanakuwa wanategemea eneo hili kwa ajili ya shughuli zao za uvuvi. Sasa kulingana na eneo lenyewe kuwa ni dogo na watumiaji ni wengi, eneo hili linakuwa linazidiwa na uvamizi wa wavuvi hao ambao wanahusika katika kuendesha shughuli zao za uvuvi katika eneo hili.
Nikiripoti Fatma Omar, Island TV.